Bwana Yesu asifiwe. Yeah, jina la Bwana libarikiwe tena. Namshukuru tena Mungu kwa neema yake aliyonipatia siku ya leo ili niweze kuja tena hapa tuweze kuongelea neno la Mungu, tuweze kujua ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu sote kwa pamoja. Yaani tujue Mungu anataka nini juu yetu. Ndiyo, yes. Neno la leo ambalo tutakwenda kulizungumzia ni neno ambalo linasema unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Neno letu tutakwenda kuliweka katika vitengo viwili, na kitabu ambacho tutakwenda kusimamia ni kitabu cha Ufunuo 3:17 ambacho kinasema hivi. Neno la Mungu linasema, kwa maana unasema mimi ni tajiri, nimejilimbikizia mali wala sihitaji kitu chochote. Lakini hutambui ya kwamba wewe ni mnyonge, wa kuhurumiwa, maskini, kipofu, tena uliye uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwamba neno letu tutakwenda kuligawa katika vitengo viwili. Kitengo cha kwanza ni kwa wale ambao hawajaokoka. Yaani ikiwa haujaokoka na bado haujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiki ni kitengo chako. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa tujue kwamba unaweza kuwa unakwenda kanisani lakini bado haujaokoka. Kwa mfano mimi nilikuwa zamani naenda kanisani lakini nilikuwa sijaokoka. Kwa sababu gani? Nilikuwa bado sijakubali kuongozwa na Yesu ndani ya maisha yangu. Nilikuwa bado ninaishi kama jinsi nataka, ninafanya yale ambayo nataka. Nilikuwa bado sijamweka Yesu kuwa wa kwanza, sijamweka Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kitengo cha kwanza ni kwa wale ambao hawajaokoka. Ikiwa kwamba bado haujaokoka, neno letu hapa linasema kwamba, hii kitabu kinasema, kwa kuwa wewe unasema ya kwamba mimi ni tajiri, nimejilimbikizia mali wala sihitaji kitu chochote, lakini utambui kuwa wewe ni mnyonge, wa kuhurumiwa, maskini, kipofu, tena uliye uchi. Kwa wewe ambao haujaokoka, unaishi katika dhambi, tuseme wewe ni mchawi, wewe ni mchawi, kazi yako ni kuua watu. Unajiambia kila siku ya kwamba mimi nina nguvu, nina kila kitu, yani sihitaji chochote, nitaishi maisha haya ya uchawi. Lakini Mungu anakuambia kwamba hujui kwamba wewe ni mnyonge, maskini, kipofu, usiyeona, tena wa kuhurumiwa, tena uliye uchi. Mungu anakutazama na kuona kwamba wewe ni mnyonge, japokuwa wewe ni mchawi, unajiona kwamba una kila kitu, unaua watu, unaona kwamba unaogopwa sana, lakini Mungu anakuambia hujui kwamba wewe ni mnyonge, uliye maskini, tena uliye kipofu. Mungu anakuambia kwamba huoni. Tambua kwamba ikiwa wewe ni mchawi, unatumiwa tu na shetani. Shetani anakutumia. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia Petro ya kwamba tazama, shetani lengo lake, yani anataka kuwapepeta pepeta tu, yani anataka kuwatesa bila nyinyi wenyewe kujua. Wewe ni mchawi, unafikiri kwamba yani wewe ni mbabe sana, lakini Mungu anakuangalia, anaona kwamba wewe ni mnyonge, unamhitaji katika maisha yako. Ikiwa wewe ni malaya, unajiona ni mzuri sana, kuna wazuri zaidi yako, lakini leo hawapo tena. Unajiona kwamba wewe ni mzuri, lakini Mungu akikuangalia wewe ni mnyonge sana. Unamhitaji katika maisha yako. Tambua kwamba maisha ya dhambi ni maisha ya utumwa. Shetani anakutumia, anakupeleka peleka huku kama mtu ambaye hauna akili, anakutumia, anapoteza muda wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie tena. Unamhitaji Yesu katika maisha yako. Ikiwa wewe unakunywa pombe, una pesa kweli, ni tajiri, lakini pombe Bado wewe ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa ni yule ambaye anaambiwa hiki anafanya, anaambiwa unaongozwa, yani unapelekwa pelekwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unamhitaji Yesu katika maisha yako. Unamhitaji Yesu katika maisha yako. Tusome katika kitabu cha Wakorinto wa pili 4:6. Wakorinto wa pili 4:6. Biblia inaniambia kwamba kwa kuwa Mungu yeye alisema nuru na ya ingae gizani, ameifanya nuru yake ingae mioyoni mwetu ili kutupatia nuru ya maarifa ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo. Eti Yesu amesema ya kwamba nuru yake na ingae gizani. Wewe ambaye unaishi katika giza, unaishi katika dhambi, ni mtu ambaye uko katika giza, wewe ni kipofu. Unamhitaji Yesu katika maisha yako. Maisha ndani ya Yesu ni maisha, uko huru, uko huru kabisa, uko huru, hauna tena mtumwa wa dhambi. Mawazo kwanza yanapungua, unakuwa unaishi maisha ya amani, maisha ya raha, maisha ya matumaini. Bwana Yesu atusaidie sana. Unamhitaji Yesu dada yangu, unamhitaji Yesu katika maisha yako. Mwache Yesu atawale maisha yako. Unajiona kwamba wewe una kila kitu, tajiri nini, lakini Mungu akikuangalia anaona wewe ni mnyonge, maskini, kipofu, uliye uchi. Unahitaji msaada wake, unahitaji yeye akusaidie. Amekuja kutafuta kile kilichopotea. Unaishi katika dhambi, unahitaji Yesu akusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Angalia watu wanaoishi katika dhambi, sema anakunywa pombe nini, maisha yake hayana amani, maisha ya unakuta yani anawoga kila wakati, shetani anampiga roho ya woga, anawoga kila wakati, anawoga bila sababu tu, anawoga. Lakini maisha ndani ya Yesu una amani, una raha, tena si mtumwa tena. Tusikawie, tunaenda katika kipengele chetu cha pili. Hichi cha kwanza kilikuwa kwa wale ambao hawajaokoka. Ninawasihi kwamba mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana unamhitaji, unamhitaji. Mkubali Yesu, utaona mambo atakayoyafanya ndani ya maisha yako. Kipengele cha pili ni kwa wale watu ambao wamekwisha kuokoka. Ikiwa wewe umeokoka, tukumbuke kwamba bado tunatumia kitabu chetu cha Ufunuo 3:17. Kwa wewe ambaye umeokoka, ulipookoka ulikuwa unamtafuta Yesu sana, unatafuta uso wa Yesu. Ikiwa wewe unafanya kazi yake, yaani unasema mwimbaji, mhubiri nini, ulikuwa ukitafuta uso wake kila wakati, uko katika magoti kuomba, kutafuta uso wake. Yaani unaenda mbele ya uso wake hata kama hauna hitaji lolote, unaenda tu pale kumsifu, kumwabudu. Na ulipokuwa ukimtafuta Yesu, ulikuwa unajikuta una nguvu, una ujasiri, uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na wewe. Lakini ilifika wakati na wewe ukajiambia kwamba mimi ni tajiri, sihitaji chochote, mimi nina nguvu, nina uwepo wa Mungu. Yaani nikiimba hivi hatari, nikiomba hatari, nikihubiri watu wanasikiliza neno na kuelewa. Ulikuwa una nguvu za Mungu. Lakini ulipoanza kujiambia kwamba hauhitaji tena kutafuta uso wa Yesu, hauhitaji tena kufunga, kuomba, ilifika wakati ukaanza kushuka, ukaanza kushuka taratibu, ukaanza kuona kwamba kwanza ulivyokuwa na Mungu mahusiano yako yani ukabadilika kabisa. Ikiwa ulikuwa unahubiri, unajikuta hauwezi tena kuhubiri kama jinsi Mungu alivyokuwa akikutumia zamani. Mungu kweli ana uwezo wa kukutumia, lakini pia lazima ujiandae. Unajiandaa kwa maombi nini? Ikiwa haujiandai kwa maombi au kwa kufunga, unaruhusu mwili wako kutawale, inakuwa ni vigumu kwa sababu unaongozwa na mwili, Roho wa Bwana. Inakuwa ni vigumu kwa Roho wa Bwana kukuongoza. Ikiwa ulikuwa ni mwimbaji, ulipoisha kutafuta uso wa Yesu, ukaona kwamba hata hamu ya kumtafuta Yesu ikaisha ndani yako, ukaanza kushuka polepole. Nakwambia ni kwa sababu uliacha kutafuta uso wa Yesu, ukajiambia kwamba wewe ni, yani kama hapa gisi inasema kwamba unajiambia wewe ni tajiri, wewe una kila kitu, hauhitaji chochote, lakini nakwambia Yesu tena ndani ya maisha yako. Unahitaji tena kutafuta uso wake kila wakati. Tafuta uso wako, uso wa Yesu Kristo. Tafuta uso wake kila wakati. Ulikuwa una karama ya kuandika nyimbo nini, lakini vyote vikaanza kushuka. Ni kwa sababu ulijiondoa katika ile nafasi uliokuwa ukijiweka. Yale mahusiano yako na Yesu Kristo ya zamani uliyaacha. Biblia inaniambia kwamba kumbuka upendo wako wa kale, kumbuka jinsi ulivyokuwa na Mungu wako. Nakwambia unamhitaji Yesu, unahitaji uso wake. Bila uso wa Yesu Kristo, bila Yesu kukuongoza, hauwezi kufanya kazi yake, hauwezi kufanya huduma yake. Ulikuwa unapiga gitaa vizuri, lakini unaona mambo hayaendi sawa. Rudi tena kutafuta uso wa Yesu kila siku. Omba, omba Mungu, tafuta uso wake, soma neno lake. Nakwambia kwamba unamhitaji Yesu katika maisha yako, katika kila jambo, katika huduma yake. Kazi ya Mungu ni kazi ambayo inahitaji, yani ni kazi ya kiroho, kazi ya roho, ni kazi ya roho. Bila Roho Mtakatifu kukuongoza hauwezi chochote. Unamhitaji Yesu na wewe pia. Yes. Wa kwanza nikasema kwa wale ambao hawajaokoka, unahitaji Yesu, unahitaji kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili usiwe tena mtumwa wa dhambi. Na kwa wale ambao wamekwisha kuokoka, endelea kutafuta uso wa Bwana Yesu, uendelee kudumu katika mapenzi yake, ili mwili usianze kukuongoza ukajikuta unatoka katika mapenzi yake. Yes, na natumaini kwamba mmekwenda kujifunza kitu chochote hapa, yani jifunze hata kidogo ambacho kitakusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Ni kuongozana, kuhimizana, maana hatuwezi chochote. Pia nakusihi uwe mtu wa kusoma sana neno la Bwana, maana unaposoma neno unajua ule ukweli. Ikiwa unakuwaga na woga, shetani anaweka woga ndani mwako, na woga unakujaje pale unapoisha kusoma neno? Kwa sababu unapoisha kusoma haujui tena ukuu wa Mungu, ule ukuu wa Mungu tena haujui ama haukumbuki, kwa sababu umeisha kusoma neno. Neno ndio kila kitu, tena maombi pia ndio silaha. Na Bwana awabariki.